Proceed. Mada ni about Rigathi Gachagua vile alipewa security huko US. Na je, hiyo mada ya pili pia nitafikiria nikisonga mbele. Nasema hivi, Mr. Speaker, ati the reason why watu wanaangukanga.
Kete dakika 10 hapo hapo hapo.
Nasema hivi, Mr. Speaker, nasema hivi, Mr. Speaker, Ruto ni one term. Na si tafadhali, mimi sitaki mambo ya kelele, kama ni wea ama nini, ni hapa Kenya. Unipee time, mi niongee, kura ni yangu, na wale wengine watakubali kupea Ruto kura wampee. Kama ni nyumbani ataenda nyumbani. Because Mr. Speaker, mimi nasema hivi, hapa Kenya kuna wengine hatuwezi dharau hapa Kenya, na kuna wengine pia watapiga tu kelele, lakini hiyo siku naweza kufanya mambo hawezi fanya. Ukipata, mimi nasemanga, ukipata hata kila mtu alienda shule hapa, ukipata mtu anapiganga kelele sana, mwalimu anauliza question na yeye mkono yake iko juu, huyo ni failure.
Bwana, ikikala changu inafanyangi poa, sijui kwa nini. Itatoa dark sana.
Hiyo ni failure. I'm telling the truth, huyo ni failure. Na kuna mtu yeye amenyamaza, lakini wacha exam ifike, atadeal na wewe methodically. Ni hao watu wa Mount Kenya watadeal na watu ruthlessly hapa hapa 2027. Wananga mambo mingi, na we unakwanga mambo mingi na anakupunish kila siku. Kila siku after 5 years unalia na jina yake. Na hata this time round hata utalia tena jina yake. Na sijawahi ona mahali wanasema wanataka kura yako. Ende na hiyo kura yako watu wapatane kwa debe.
So order, tuna jamaa anauliza, so unamaanisha Jaluo watalia tu kwa hii jina bado?
Vile hata si friendly. Mimi nasema sijataja jina ya mtu, mimi sitakangi ukabila. Mimi najaribu utumie tu akili yako. Kama we ni mtu wa kulia, bado utatulia, utalia bado. Mimi sababu gani nasema hivi? Ndugu yangu, hii ni hesabu. Kama last time nani Wakamba tulikuwa nayo, leo wameenda. Waluhya wanaenda. Tena wengine hati wajaenda wote. Kama ndugu yangu tuko hapa. Tuko hapa. Raila Amolo Odinga alipata 16% turnout ilikuwa huko. Je, na wanasema candidate ni nani? Ndugu yangu, wacha nipige hesabu leo kama utakubali hii hesabu yangu. Ruto mwenyewe atatoa running mate yake wapi? Ndugu yangu, Ruto akikosa kuchukua Jaluo running mate, hawatapiga kura. Hiyo ni ukweli, hawatapiga kura. Ama Ruto kama yeye ni mwanaume, arudi na Kindiki ndiye Jaluo ampigie kura kama wataenda. Hawataenda. Na Mluhya pia anangoja. Kama Jaluo ni running mate, wewe nyamaza, unipe nini? Umejua ukiona mtu black pia sana tumia.
Achilia, achilia anaongea.
Hiyo ni ukweli. Hey. Hata ile masaa Ken alimwambia huyu mtu hapa, alimwambia afya yake ni mbaya. Sasa masaa niko kwa floor, give me your time. Kama hutaki wisdom, wewe ende ukae kwa nyumba. Hii ni parliament. Ukisha kuja hapa lazima upewe tu kweli. Na we are in democracy. I support mahali nataka. You will not force me to support William Ruto. Ukiona unaumia, kuja unipeleke ndani unistaki. Kama uko na uwezo ya kunipeleka ndani. Na nikiproceed, Mr. Speaker, protect me from goons. Because I'm giving him wisdom na yeye hataki. Umejua kuna masaa mtoto kama hataki kukula dawa unampea kiboko na kule. Hata mimi lazima nitakupea by force. Kama hutaki funika masikio na ukae kwako, lakini kama uko hapa utasikia maneno yangu na utumie. Kama ukosi kutumia, twende tuseme ndugu yangu, ni kama kawaida utalia. Last time, Mr. Speaker, if I flashback, tulikuwa hapa watu tukienda EU. Nilimwambia watu according to you vile unasoma history and government, ndugu yangu naona kilio iko mbele. Na kuna mwingine hapa ajui hata history and government ni nini. Alikuwa anasema oh, nikimwambia French in Senegal, yeye anasikia in Cameroon. Unasikia hapo? Nikimwambia British in Kenya, yeye anasikia ni Portuguese. Basi watu waende EU. Ilikuwa aje? Wakakuja wakasema, "Hey Songa, I wish I knew ningecollaborate na wewe." Walilia watu wakisema ni kama saa hii gari watu wanapanda, ndugu yangu. Gari watu wanapanda one term. Wewe unataka ya two term. Umekubaliwa.
Enda na hiyo gari, lakini pale Indian Ocean utaingia hapo. Kama Ruto mwenyewe ndiye jana alisema kama atashindwa ataona. Ndugu yangu, hata mtu anakufa anajua, mtu anakufa anajua, anasema tu. Hata mzee akikufa, ndugu yangu, wanasema hujawahi ona mtu anasema wacha kuuza hata hiyo ng'ombe wanirudishe tu nyumbani juu naona hii ugonjwa sasa imefika yani. Huyo mtu sasa anaenda, na ukiona hata baba yako unaweza kuwa mahali anapiga simu anasema unitafutie tu ule mtoto yangu akuje. Huyo mtu kati yake na futi 6 iko karibu. Ni Ruto. Ruto anaenda. Umejua Ruto hataki tu kumwambia watu wetu. Watu wetu wanakanga tu na hope hata kama kwa kitu hakuna, lakini hiyo ni poa sana. Itafanya one day one time muone Mungu. Ni ukweli.
Beba tu hivyo, beba hivyo.
Because kama we mwenyewe tunapigania Kenya, watu wa change. Mtu anakuja hapa, kijana ya campus, mtu ako KU, sijui mtu watu wa campus siku hizi wanakaaje? Huyo memba ametoka hapa anasema fertilizer ni 2,000. Kwani anadhani anadili na mafala? Hiyo ni urea ama DAP? Ni kwa nini yake? Umejua wa watoto bado wanapewa chakula baada ya jui vile madini inakaa. Hati anasema fertilizer hati from Bungoma. From Bungoma unadhani unadili na watu wajaenda shule? Hati anasema nini? Ndugu yangu, kama we ni mwanaume unataka debate, kuja usimame hapa nikuconvince leo hii ndio ujue we bado hakupewa convince. Kuja kama yeye ni mwanaume, kuja hapa.
Wewe ni mkulima.
Yeye anasema nini? Hati mtu anasema sijakataa, unaumia na bado utaumia juu unaumia, lakini unajua anaenda nyumbani. Hata we panda tu uende nyumbani. Saa hii kula. Nikimalizia Mr. Speaker, about Sifuna. Nilisikia.